Mama, unaongea nini? Unaongea nini? Mimi ninachohitaji ni kufahamu hii damu ni ya kwangu ama la, na si vinginevyo. Unaniambia habari za mjomba eh? Mwanao si huyu hapa? Lazima tuambie ukweli, hii damu ni ya kwangu ama ya huyu jamaa?
Hey, Mola wangu niepushe na maumivu ya mapenzi, ni heri ung'atwe na kunguni, akishiba taacha, sio maumivu ya moyoni. Yeah, kilichonifanya kwa muhuni na mapenzi kuyakacha.
Asante mwana shoga yangu.
Haya, kizawadi changu kidogo hiki nimekuletea shoga yangu.
Yaani hiki hapa sio kidogo kwangu. Yaani hii ni zawadi kubwa sana. Yule mtoto kama namuona, basi nitamuogesha, afu nitamwambia mamako mdogo kakuletea, atacheze cheze maji.
Haya, basi shoga yangu, subiria zawadi nzito kubwa siku ya 40, utaenjoy mwenyewe.
Wow. Hey, hicho kibeseni nakisubiria kwa hamu. Yaani huu uwanja wote mama Wandema atajaza watu. Kama naiona hiyo siku.
Mtoto mwenyewe yuko wapi?
Mtoto kalala shoga yangu.
Ah, anaitwa nani?
Anaitwa Sauda.
Yuko wapi binti mwenyewe?
Mtoto kalala shoga yangu. Ila shoga yangu, mbona unaedimika sana?
Mama, si unajua mambo mengi tena. Mi mwanamke mama, natakiwa nihangaike mambo mengi, yani muda mwingi unakuwa bize bize, si unajua?
Na kweli watu na kazi zenu.
Ndio hivyo mamangu, mtoto wa kike hakai ndani.
Haya.
Aya, shoga yangu, nikuache kidogo. Nawahi, kuna sehemu naelekea huko.
Kwa hiyo ndio unaondoka haraka haraka?
Acha niende mamangu.
Mi nikajua umekuja tupike, tule, tupige stori. Si unajua wewe mwana kupotea. Ukiondoka hapa jii hurudi.
Bwana na
Haya, shoga
Haya, bye mama.
Pendeza.
Kawaida shoga yangu.
Haya, msalimie mama.
Haya.
La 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 la. Unaona? Unaona? Karibu. Wangu. Unaona kaka kwa babake sasa mtu achekele. Nini mwanangu? Wewe kula. Angalia leo analia. Eh. Eh. Nini? Ah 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 ah. Nini? Baba. Mama.
Wandema, usiniletee upuuzi. Niambie tena, naomba uniambie ukweli, huyu mtoto ni wa kwangu ama la? Wandema, naongea na wewe, naomba uniambie kinaga ubaga, huyu mtoto ni wa kwangu ama wa huyu jamaa?
Hakika nimeamini. Alaye kwa mikono miwili siku zote hawezi kushiba. Wandema, huyu mtoto ana baba wawili, sio? Eh?
Naomba msigombane tafadhalini. Eh? Hili swala mimi siwezi kuliamua peke yangu wanangu. Nitamfikishia mjomba wenu siku ya Jumapili saa 7 mchana. Wote mfike hapa tupate ufumbuzi wa hili swala. Sijui mmenielewa baba zangu.
Mama, unaongea nini? Unaongea nini? Mimi ninachohitaji ni kufahamu hii damu ni ya kwangu ama la, na si vinginevyo. Unaniambia habari za mjomba eh? Mwanao si huyu hapa? Lazima tuambie ukweli, hii damu ni ya kwangu ama ya huyu jamaa?
Unakumbuka siku nilikuuliza kuhusu jamaa ulijibu nini? Ulijibu ni mwanao, si mtoto dada yako, si mtoto wa kaka yako. Kumbe sivyo. Ha? Wandema, thamani ya upendo wangu umeshindwa kuuthamini. Umeuzima kama mshumaa unaomulikia wengine wakati wenyewe uko unateketea. Asante mama, asante. Ila kumbuka, mwiba wa kujichoma hauna pole. Jumapili tutajua mbivu na mbichi. Una ujinga, haiwezekaniki.
Mie wakumpenda simoni, niliyempenda amenichukia, kanishusha thamani, naogopa niki.
Yaani hapa hatuwezi kupata ufumbuzi, hatuwezi kupata ufumbuzi hata kidogo, kwa sababu mambo yenyewe haya ni magumu, na kwa kuwa ni magumu, hapa pana mafahari wawili ambao ninavyoona ni lazima mwanangu Wandema aseme ukweli. Leo tuambie, kwa sababu wenyewe wapo wote, wamekuja, huyu anadai, huyu anadai, mafahari yao wawili hapa. Sasa tuambie Wandema kwamba wewe ni nani ambaye amekupa ujauzito mpaka ukapata mtoto?
Nafsi yangu inaniuma sana. Na huu ndio ukweli, japo utakuwa unaumiza. Kondo na Hashim sio baba halali wa mtoto.
Ah, masista do. Naona mmedamshi chizi yani. Vipi? Wapi maeneo?
Tunaenda hapo mbele.
Au sio? Mimi mwenyewe naingia kati hivi. Wasalimieni bwana.
Shosti. Shosti. Vipi?
Yule kaka unajua nimemuelewa sana.
Eh? Mtu mwenyewe yule msela atakupa nini?
Wewe unamwonaje?
Kwa mama unakula ukipeleka hela.
Ya mwangu jana kutafuta kati mwangu bonge la toto, yani toto chura mgongo. Kujifanya shoka wa bongo.
Kichwa changu kazi.
Ah, poa.
Umependeza. Mtoko ni?
Hamna mtoko yani.
Ninachokiamini moyoni mwangu, mapenzi ni kipaji, kilichonishangaza ni moyo wangu kumpenda mpigaji. Nilimthamini kumbe mwenzangu alikuwa mzugaji, alipenda shilingi sio penzi langu. Mie nilifanya juhudi kila idara, dharau za makusudi, miniraba mwisho kanifanya ndara, nikapiga vinubi nipate furaha, ili siku akirudi nipate kulala. Alifanya visa vingi, yeah, matusi na masingi, yeah, usiku kama pimbi, yeah, mwisho wa picha minalia. Alifanya visa vingi, yeah, matusi na masingi, yeah, usiku kama pimbi, yeah, mwisho wa picha minalia. La, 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 yeah, moyo wangu, la, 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 moyo wangu una machungu, la, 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 yeah, Mola wangu, la, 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 niepushe na maumivu ya mapenzi. Heri ung'atwe na kunguni, akishiba taacha, sio maumivu ya moyoni. Yeah, kilichonifanya kwa muhuni na mapenzi kuyakacha, mie wakumpenda simoni, niliyempenda amenichukia, kanishusha thamani, naogopa nikimrudia ataniumiza.